Welcome and welcome, welcome, ladies and gentlemen. This is Kenya's number one talk show. My name is the one and only the Eagle himself, the Duke of Kakamega. Dr. Ofweneke is my name. Wapi kelele yangu? And to all my ex-girlfriends, I know I am looking good tonight. Please, wapi camera, zoom in, zoom out. We, nakaa poa ama sikai vizuri? Sipendi watu wa wivu. Nakaa vizuri ama sikai vizuri? Nyo, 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 nyo. Wait, wait, ebu, guys, can you see me? Can you see how I'm looking? Oh my goodness, oh my goodness. Wow! Wow! Hey, hey, hey. Sasa ninavunja mandoa, ninavunja mandoa, ninavunja mandoa, ninavunja mandoa. Thank you so much. Ladies and gentlemen, asanteni sana. Ukiona mtu ameanza kuvaa broken suits, anajitayarisha njia ya kwenda kuibia watu parliament. Yes, thank you so much. Ladies and gentlemen, my name is the Eagle and Dr. Ofweneke, and we are live on Dr. Ofweneke Tonight. I want to appreciate my audience in the house. How are you feeling, guys? Are you okay? Hebu salimia jirani yako mazee, mwambie unakaa poa more than last time. Mwambie last time uko unakaa poa hivi. Huyu last time magoti. Shida huyu mzee ni magoti, magoti, magoti. Hebu kuja hapa. Hii magoti ina shida nawe. Kuja hapa, kuja hapa. Can you camera please zoom in? Hii magoti ina shida gani?
Hii magoti iko.
Mbona mtu utembee na mwiko badala kuacha mwiko? Wacha mwiko kitchen bwana. Enda ukae huko chini kwenda huko. But let's appreciate him, ladies and gentlemen. Tonight I have an amazing show lined up for you, ladies and gentlemen. I can tell you, tonight I am hosting one of my very good friends, a brother in the industry, a thespian, a top actor, and of course many of you know him as Baba Ryan. Hey, Kenya's number one baby daddy. He's representing all the baby daddies in the house. Tuko wengi bana, tuko wengi, baby daddies tuko wengi, tuko wengi, tuko wengi. So ladies and gentlemen, let's appreciate, I'll be hosting the one and only Nick Kwach on the show. Makofi yake. Let's appreciate my DJ, ladies and gentlemen, the one and only DJ Ian. Ba, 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 bra, bra, ba, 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 ba. Now, before we continue, ladies and gentlemen, tonight, before we get to all the fun, the laughter, the interviews, of course, my SMS number is 22047 22047, and you can also call me live on the studio on 0795 045 864. Now, ladies and gentlemen, before we continue, this has been rather a very tough week, and this week I want to just pass my condolences because there are two people who, first of all, we want to send a condolence to, of course, DJ Ian. I want to send a condolence to Makoha, Maxwell, a.k.a. Makoha, yeah, a.k.a. Wemse. So Makoha of Vioja Mahakamani lost their wife 2 weeks ago. So my brother Makoha, of course, we acted together. We've acted together for so many years on Vioja Mahakamani and Vitimbi when I was at KBC back in the days. And of course, as an industry, we stand together with Makoha as you mourn your wife. We just pray that God will give you the comfort and the peace that you deserve. So rest in peace to your wife. And apart from that, ladies and gentlemen, yesterday we lost East Africa's number one reggae female MC, ladies and gentlemen, Njambi Koikai, ladies and gentlemen. So we just want to, again, I want to say our condolences to the family and even condolences to us as an industry. And DJ Ian, I remember before COVID, I was in the US at that time. I was in America at that time, and Burale and I were in Atlanta, Georgia, and Njambi was in Atlanta, Georgia, trying to get some treatment just to try and get her better. I remember we went to visit her, of course, with the family, and we were just trying to stand together and, of course, just to give her strength, give her morale, and, of course, just encourage her in the fight against, it's called endometriosis. It's a very tough word to pronounce at times. And of course, to everybody that, of course, is suffering on that disease, of course, we pray that God will give you strength as well. You will be fine. So Njambi, we love you, we celebrate you. You have left a big mark or a big vacuum again in the industry as well. We don't know who else is going to come in and become a female top reggae, female MC, but of course, we celebrate you even as you rest. On the same note, DJ Ian, Chris Darling, one of Kenya's top reggae DJs, alipost akasema, munashangilia hapa mkisema, oh, kwa hivyo now guys want to start posting photos of them with Njambi, yet you didn't go to donate blood. And when he said that on social media, apparently wase walijam sana na yeye. So guys have been trolling Chris Darling the whole day. Wakimwambia kwanza yeye ndio mtu wa kwanza wa anyamaze.
Asiongee juu ya story ya reggae. Because truth be told, Chris Darling is my friend, Mo Spice is my friend, all these reggae outfits are my friend, from Doti to Mo Spice, mabeshi zangu mpaka Jambi. But unajua enyewe wasee wamekuwa for the longest time, Chris Darling ameonekana ni kama yeye ndio villain wa kufungia ama kukazia reggae artist ama reggae DJs kusucceed. Amekuwa ni kama uko timu yake, kama uko Doti family, hautapita hapo. And I guess that is what really informed guys really coming for him and attacking him for commenting on anything about Njambi Koikai. We don't know the truth. Only the two of them know if they were okay before he died or not, before she died or not. But always saying on Dr. Ofweneke Tonight, we are passing our condolences to the family. And of course, we shall be, of course, on my social media shall be informing you, of course, on the progressing of the story of how the funeral arrangement shall be going on. Ladies and gentlemen, moving swiftly away from that, I want us to get, please, you can also remember, you can actually call in on 0795 045 864. Live in the studio, we talk about it. So let's get into the trending stories of the week. Trending stories of the week, ladies and gentlemen. Now, mi sijui Gen Z mmepiganaje na economy. Gen Z, shida ya Gen Z ni moja. The only way mnapigana na economy is by resigning from your places of work. I don't get it, what's wrong with this generation. Economy ni mbaya, hakuna pesa, and the only solution Gen Z has is actually resign from the places of work. Gen Z are the only guys who tell, wanaambia HR, niko na pressure. I feel this work is pressuring me. Nyinyi mnajua pressure ni nini? Mimi, Ian, kitu inaitwa therapy. Mimi nilikuwa najua therapy ni wase wa cancer nikiwa mdogo. Gen Z imenifundisha therapy ni kwenda kukaa na kufikiria maisha yako. Ati mimi naenda kulala kwa kiti, nalipa msee 3000 per session. Kumwambia, oh my God, unajua wakati nilikuwa mdogo nilinyimwa chapo. Na sijai move on from that. Kwenda chapo vitu gani? Chapo, oh my God. Sisi, let me tell you, Ian, sisi tukigrow, na naambia Gen Z wenye wanasikiza, sisi tukigrow, kitu ya kwanza, ati siku hizi mimi mtoi wangu anaweza niambia, Faith, who is my firstborn, around 14, 15 years, Faith can actually tell me, Dad, I don't feel like, we don't feel like doing pizza today. We don't feel like doing, we don't feel, no, we don't feel like doing ugali. So nasikia ni kama, oh, our metabolism inakuwa affected. So tunataka kukula pizza na burger. Mimi nakwambia tukigrow, ukikataa kukula, that means it's enough food for the rest of the children in the house. Shauri yako.
Kukula ama kuambia ati si wewe, si si si
Ati si. Kuna siku niliambia madhangu si. Bro, nilisikia masikio ikifanya si.
tasi.
We, number 2, ati siku hizi ati mtu akifanya makosa. Mtu wako ndo anakuita meeting. Mtu wako anakuexplain, Dad, you know the reason why I did this is because I was going through a lot. I had pressure because I walked from the road to the house because the matatu had the school bus had a problem. So Dad, I need you to realize that I'm going through a lot and we need to work on our communication. And the back of this, at the Gen Z,
Gen Z mtu akwambia mzazi, we need to talk.
and we need to talk.
We need to talk.
And back at there's a room. And go to your room and think. Think about what? Mimi naishi, mimi ni moja, mimi nimelelewa Kibera. For Jesus. Room ilikuwa ni moja. Which corner are you going to? Ati go to corner, ati go to corner, think about toka nje, enda ukae huko nje ufikirie mama yako. Hivi nakwambia mama yako alikuwa anakwambia nitakupiga na ni saa mwingine kama wewe. Nitakupiga nikuzike nikukula ni. Hey, so Gen Zs, I don't know how you guys used to deal with the economical problems. I know on Saturdays, and I know Nick akikama ataniambia, I think he went through the same thing. Satos time yetu food haikuwa inapikwa kwa hao. Kevo anajua hiyo story. Hatuko tunapika kwa hao Sato. Ilikuwa mnatoka kama mabro masis, mnatafuta the nearest church enye iko na harusi. Na mother alikuwa anajua hakuna kupika leo. Sijui kama mnaniget. So na kila mtu anatembea na juala. Ilikuwa naikonga hapa na kijiko. So unakula, ukishamaliza kukula, unachukua hiyo ile mchele wake pilau unaweka hapo, mtakula jioni. Na jioni chapati 5 ndo zimepikwa. Hizo chapo juu mko wengi zinakatwa triangle. So mtakula sahi, zingine zitakulwa after church. Na after church zinakatwa tule tuchapo dunga. Ndio zitoshe. Tunago tunakaa tu Illuminati fulani. But you guys are so kuna video imetrend. Now let me get to the video. Hii video imetrend and a lot of us Millennials, we can relate with this. When economy was bad, this is what we used to do. Ulikuwa unachukua shilingi, unachukua pencil, halafu unachora hiyo kitu. Huko na pen na kashilingi 10, hii zingine na kashilingi 1. Na unapeleka kama wa duka ama mwasi wa duka. Aki nyinyi hii ni nyinyi hamwezi. You guys cannot relate. Nyinyi hata mnajua shilingi ni nini kweli? Nyinyi ni watu wa mobile banking. You guys don't even know what this is. Na hii kitu ingenunua vitu mingi sana, ingenunua peremende. Sasa hebu nirudishe now let me tell you a scary story. Now during this time ilikuwa wakati wa Moi. So wakati wa Moi tuko naambiwa kulikuwa na peremende ulikuwa na buy na one bob. Na peremende ilikuwa sema ni ya madevo. So ukiweka hapa inatokea na hapa. Nyie hamjui hizi ni stories za millennials zinawaambia. Number 2, kulikuwa na perfume ilikuwa inaitwa Miss. Hata watu walikuwa she's Miss kitu kama hiyo. So kwamba hiyo Miss ni ya madevo pia. Ati hiyo Miss ilikuwa inaitwa May I see Satan. So hadi ukijispray ukijiweka huko hiyo Miss kwa makwapa. Hey, Mungu umetutoa majenzi, you guys will never get it. So this is how us we used to deal with our economical problems. Now there was something called kalongolongo. Nyinyi hamna kalongo. Gen Z, kalongo yenu ni ya ukweli. Shame on you guys. Gen Z, kwendeni huko. Gen Z, mimba zenyu mnapatiana za ukweli, chakula mna move ya ukweli. Gen Z, what the hell? Kalongolongo was a rehearsal to becoming a mom. Kalongolongo it was a rehearsal of you becoming a dad.
Cha mama, cha dadi.
Cha mama na nini? Na cha baba. The problem is ilikuwa ukitaka kujua ni sura mbaya, wawekwi baba ama mama. Wewe unawekwa watchman wa kuchunga. Yeah. Yeye hamjui bana. So, hebu ni play hiyo video ya kalongolongo. Ni play hiyo video. Just play for me that video.
Vitunguu, nikaekelea sufuria kwa gas, alafu nikamwaga vitunguu, nikakoroga, nikachukua kitunguu saumu nikatengeneza, nikaweka, nikakoroga, nikaweka pilau masala, alafu after that nikaweka chumvi, nikafungua nyama yangu ndio hiyo hapo, nilinunua nusu kilo, nikamwaga hapo ndani ya vitunguu, nikakoroga, nikaongeza maji vikombe 6, alafu nikaweka mchele vikombe 3, nikamaliza, nikafunika, alafu nikachungulia, nikaona imeiva. Nikatengeneza kachumbari haraka haraka, nikapakua kidogo kwa sahani ndo nionje. Eish, ilikuwa tamu. Mniambie next nipike.
Ah, makofi makofi. Eh. Hebu huyu aeke hii kitu mbali na Boina. Boina akipata hizo mawe atazikula. Boina anakataa kukula story zote. Huyu Boina hawezi fanya kwa media house, atakula mpaka stories, kutoka stories. So now this is how we used to that was our kalongo. Unachukua chapo, unapika chapo, unatafuta mkebe, kifuniko ya kiwi. Ile ya rangi shaisha. Hiyo ndio sufuria. Mnachukua mtoi, mnachukua sweta, kuna vile kuna kunja ka sweta kana ka mtoi mnaweka hapo. You guys, oh my God, you guys have no idea. Shida ni manzee, ikiwa kama huyo demu ni mrembo Ian, unapata wakati wa chapa ba, unapata usiku ni refu. Usiku ni refu.
Yeah.
Usiku ni refu kushinda day. Aya ya jume kwa nani? Shiko. Eh? Ah, Mungu umetutoa mbali. Mungu ametutoa mbali. Nyinyi hamjui kalongolongo. Gen Z mrudi kalongolongo ya kitambo. Hii kalongo nyinyi mna actualize. Sisi ilikuwa mimba ya uongo, haikuwa mimba, ilikuwa ni masweta huku. Nyinyi mnakula mimba ya ukweli. Sijui shida yenu ni nini.
Nikuulize, na hii economy, kwani umefungua kashop?
Eh, Ian. Kwa nini?
Umefungua kashop au mbona kashop?
Ah, mimi sina kashop. Ni nini kwani?
Hii ni ya nani?
Aya, we. Nini gani mme surprise nayo? Ati Dr. Ofweneke shuri. Ah, maka idea. Aya. Hii mmetoa wapi bwana? Kwanza ni Dr. Ofweneke. Wametoka Jugunas, wakaweka Dr. Hii ni yangu na bibi yangu. Hii ni wapi?
Usikatae, usikatae. Utuambie.
Wase, economy ni mbaya. President Ruto nione. Ulikosa kunipeleka kwa Tyler Perry, kwa Steve Harvey ukapeleka Butita peke yake.
Sasa ona nimefungua duka ya viatu. Hebu hiyo duka yangu tena. Hii nataka influencer. Hebu niweke hiyo duka tena Linet. Kai. Haki huyu ni nani wewe? Ficheni story. Ficheni story Kibe asione, Kibe asione. Mwanaume ni kuhustle. Sawa sawa. Mwanaume ni nini? Wapi makofi ya wanaume? And of course, as we get into our last story, ladies and gentlemen, I cannot forget to talk about this, DJ Ian. This is the month of June. Hii ni mwezi ya wanaume. Wapi kelele ya wanaume? Yes, this is the month of men. But I think I am asking Peter Salasya, Mheshimiwa Salasya, Mheshimiwa Osoro, Mheshimiwa Jalang, Mheshimiwa Babu Owino, plus all the other men wenye kwa parliament. We need to petition so that it's passed by the Kenyan parliament, then it's taken to the AU, then it's taken to the United Nations. We just need to have, kama ni siku yetu ya wanaume ni siku yetu.
Men's.
Kama ni mwezi yetu, ni mwezi yetu. Because siku yetu ya Men's Day inafanya nini? Inawekwa pamoja na World Toilet Day. Yani, that's how poo-poo-ish it is to be a man. Yani ni kusema mwanaume ni pupu. It is unfair. Unaget, ni uchungu sana. Ni uchungu sana that siku ya wanaume bado ni siku ya choo. Yani si ni mapupu. Mnaitwa mapupu. So kila mtu akae na pupu yake. So number 2, hii ni mwezi ya men's mental health, the month of June. Na uchungu wangu ni nini? The month of June bado tunapigania na watu wa alphabet. Si bado ni hii ni Pride Month. Wanaita ni nini? Bado ni Pride Month. Sasa sisi wanaume tutaenda wapi? Tutaenda wapi? So naomba serikali ya Kenya, serikali ya Uganda, ya Tanzania, tafadhali World Men's Day itolewe iwe kivyake. Hatuwezi kuwa siku ya wanaume inawekwa na siku ya toilet ya pupu. No, we are too special.
You're not shitty.
Hata afadhali waeke Men's Day ipelekane na World Dog Day. At least tumeitwanga sisi ni dogs.
Men are what? Ah, men are dogs.
At least we can relate na tabia za madogi.
I see.
So nasikia uchungu sana. Alafu Men's Day, hii mwezi wanawake mkijaribu kutubaia hapa maboxani kama sisi ni wrestlers. Tafadhali mama kutubaia hapa maboxers. Mubai, mimi nataka mtu anibaie gari.
Kwanza set ya taya.
Hii mwaka kila mwanaume ni drizzle drizzle. Tafadhali, hii mwanaume hata asilipe rent hii mwezi. Usilipe ati fare. Kwanza wanaume hii mwezi tukitumiwa fare, kula. Kula. Kwanza weka kachumbari juu, kula. Kwanza I want this man, wakati wanaume wanakuja hapa wengine hapo ni Wakisii. Waniambie kama wamae, waniambie kama wamae Wakisii, Mkisii hawezi kula fare yake. Mkisii unaweza kula fare yake ujipate usiku umekalia huko na huko kwa kifagio. Mkisii unakula fare unapata usiku, naenda wapi?
Makosa.
My God. Mluya nao ukikula fare na yeye atakufanya nini? Vile wewe umekula fare ndio yeye ata. Anyway, so ladies and gentlemen, live on Dr. Ofweneke Tonight, asanteni sana. Hebu nichapie so hii ya soka challenge, eh? Please just hold on. Nipatie kuna simu moja kabla tuingie soka challenge. Haya. So this is a soccer challenge, eh? Personally, I'm a big fan of Bollywood movies. In fact, those are my favorite. Mimi napenda movies za Kihindi sana. Simply because movies za Kihindi zina uongo nzuri.
True, inaitwa True Lies.
True lies.
True Lies.
Una get?
Eh.
It's only kwa movie ya Kihindi enye ukishutiwa your gunshot iko na echo. It sounds nice. I will shoot you, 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 you. Ina sound yani hata Bollywood movie you can't even be romantic. Yeah, you might realize una vile mtu unawatchingia kina Alejandro asema, oh, Asiniagas, Asiga, don't leave me, go, don't go to the city. Just don't, please promise me you'll remember me. Oh my goodness, my love Esmeralda. When I go to the city, Mexico, I will come for you. Mpaka unaingia ndani ya mood, unaingia una feel guy, oh my God. Sasa anaacha Esmeralda na nani?
Ingia Bollywood.
Anamwacha tu peke yake kwa haciendas.
Ingia Bollywood.
Ingia Bollywood.
Yaani hizo vitu ni annoying sana, inakuwa interesting.
Ni annoying. Hata hauwezi kuwa romantic. Ati, oh, Patel, I love you. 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 I love you.
So there's a challenge that came all the way from India, done by an Indian girl. But now Kenyans have taken this challenge too far. Nicheze hiyo video. So this happened in India, all right? So sijui kama ni India, Parklands, River Road, but it happened in India. But Kenyan ladies hawachwangwi nyumba. Kimbelembele yetu ni international. So a Kenyan lady decided, oh, what hero, what a hero. Pia mimi nitafanya ya? Lakini yake kufanya makeup. Sijui makevo walifanya nini wasichana wetu. I don't know what Kevos and Brayos did to our women. Oh my God. So this Kenyan lady, this is what she did the challenge. Many Kenyans did the challenge, but this one topped it all on the TikTok challenge. Nicheze hiyo video.
Cheza boy acha chumini wa Victor. Sura zake. Tak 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 tak. Boy Mose. Tak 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 tak. Unauza te. Shule taenda gijali again. Shule taenda gijali again.
Yeah. So, that is Aki Kevo. If you are kama wewe ni mzazi na no, kama wewe si mzazi. Wewe unajua kuna watu, wewe umewahi kutana na mzee, umewahi kutana na mzee anaitwa Kevin? Umewahi kutana na mzee anaitwa Ian? Okay, sorry.
Hey.
I think kuna majina mtu akifika miaka fulani mtu unaanza kufade. Unaanza kufade away. Mimi sijakutana na mzee anaitwa Ian. Ati wewe unaitwa nani?
Iko.
Naitwa Ian Kinuthia. Sijawahi sikia. So Brian, okay, Brian maybe. Kevo sijawahi sikia. So if you are kama hujazaa please usiname mtoto Kevo tafadhali. Sasa majina za sasa ni Ryan, Jaden, Kimberly. Those are the things. All right. So ladies and gentlemen, when we come back we're getting straight into it. Please, we'll be back after a short break. This.
Kila kiongozi ana hadithi yake ya kipekee.
Wazazi wangu walikuwa bit strict kwa sababu mamangu mwenyewe, mimi kutoka kuzaliwa sijailala nje.
The white small one, huyo ana sniff gun powder na risasi na bomb. Alafu huyo mwingine ni Ridgeback ana sniff simba.
Even the employees knows that. So when in the boardroom is the chairman, the CEO.
And the rest of
What point are you a wife?
The minute you get to that inside that door, you become now the wife.
Na kila maamuzi wanayoyafanya hufichua mengi kuhusu utu wao na uongozi wao.
We see God blessing us, and we now realize the power of giving also has to be rewarded back.
Kupitia kipindi Mfahamu Kiongozi, tunakuletea mahojiano ya kusisimua na uchambuzi wa kina kuhusu viongozi wetu.
Pick your core business as the bigger stones. Put them in your diary first. Give priority the bigger things.
Usikose kila Alhamis saa 1:30 jioni.
In a world where challenges are as common as opportunities, there are those who dare to defy the odds. They are the entrepreneurs. Entrepreneurship isn't just about starting a business. It's about embracing uncertainty, pushing boundaries, and turning dreams into reality.
Hata mbao ni pesa ya kusave. Wallahi. Mbao mwaka ni pesa nyingi sana.
As long as you're earning something, there's always that opportunity to save. And you start with where you are.
The way we run the business is in a very unforgiving way, where every team member has to bring out their best.
So, to all the dreamers, innovators, and risk takers out there, remember, being an entrepreneur isn't just a job, it's a way of life. Join the journey, become an entrepreneur. The Grind, Mondays at 7:30 p.m.
Is Dr. Ofweneke Tonight. Asanteni sana, karibu sana. Alongside DJ Ian, of course, tonight we are hosting four amazing gentlemen who are taking over the theater and are taking over social media with such amazing content. I'm telling you. I always tell you, Ian, I don't invite guys who are... Kevo, mimi sipendi kuchekesha watu. Mi wacha nichekesha wadosi, unajua wadosi juu hawajaipitia hiyo maisha. So kama mtu ati manze tuko nakula omena moja na ugali. Mtu ha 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 ha. That boy is funny. Oh my God. Wewe uambie msee wa Kibera. Imagine, wewe mwana Churchill aliwahi fanya show Kibera. Churchill aliwahi fanya show Mathare. Wewe unakwambia mzee wa Mathare, ati unajua sisi tukiwa watoi, tuko na omena moja na ugali. Ati manze msana sema ukweli jo. Hii story inanitouch, hii story ni
Msana nishautia.
Msana nishautia, msana nikumbusha. Wewe umeenda uende studio kutoa ngoma yako heartbreakiwa. Alafu kumbe pia producer ame heartbreakiwa. So jione mnaanza, jione wile mnaanza kucheka, kuanza ati wako kwa nani vivi ana wako kwa kwa. Madem ni mazeto, madem ni mazeto. So anyway, so I'll be having them right on the show. But before that, I have a call on the show. Hello. Reduce volume ya TV ya yeto. Reduce volume ya radio ya TV.
Madem ni majeto, madem ni majeto. So, anyway,
Kata hiyo kwanza. Kata hiyo mpaka I reduce. Unajua nataka kujisikiza bwana. All right, so ladies and gentlemen, are you ready for my guest on the show? No, are you ready for my guest on the show? Now, tumekuwa tukiingilia Wakisii sana. So ilibidi tulete Wakisii wajidefend. Sababu the Kisii nation, the Gusii nation cannot leave it to only one man. Mtu amewaribia sifa. Mtu Embarambara. Mbarambara ameharibia Wakisii sifa.
Embrams.
Ade Embrams, Embrams. Unajua nimeshangaa mbona Embarambara hajatoa, unajua somebody should hold Embarambara. Kabla atoe ngoma kuhusu acha nishikilie kwanza. Unajua Embarambara angebebwa by mistake aende Korea na president.
Kwisha. Makosa imefanyika.
All right, so.
Ladies and gentlemen, on Dr. Ofweneke Tonight, please allow me to invite on the show my brother, an amazing man. Always smiling whenever you meet him. Umse ni kama clients wake umlipa on time because akwange amekasirika. Ladies and gentlemen, let's appreciate the one and only Nick Kwach on the show tonight.
Hey, finally I'm on the hot seat.
I'm telling you, unaisikia aje?
Hey, inakaanga hivi ukiwa huku.
Hey, nakwambia hapa na hizi vitu si zenye ziko kwa nyumba, hii ni prop.
Eh? So inaweza vunjika.
We usikalie sana.
Thank you so much.
Bro, and every time we meet, I tell you.
Yeah, I know. You've told me a couple of times.
Hey, mu kwambia kwambia mazee, cause in realize industry tumebeba tabia ya kutosapotiana.
I agree.
Ukiona msee unabeba kawaru. Unasema hiyo msee bwana anapata likes mingi kunishinda mbona. Then I came to realize ukisha discover path yako.
Yeah.
Kaa na path yako.
Be secure in your path.
Secure your path.
Yes.
Then celebrate msee mwingine kwa path yake.
Yes.
Let's start from Baba Ryan. Bro, are you a baby daddy?
In real life or in acting?
Because bro, mazee una acting hiyo, uliactia Baba Ryan so real. Niko na hii inakaa kama kitu mse upitia cause mimi pia ni baby daddy.
Yeah.
Thank God, by the grace of God, I have one of the most peaceful baby mama.
Yeah. This guy is a deposit for a peaceful month.
And
Angesema otherwise.
the other when ni baby daddy?
If you say anything other than what you have said.
Ah, we, before nijipate hapo kwa BNN Premium. Mimi kwanza nashangaa mwanaume ako BNN Premium. Kwanza hii mwezi lazima tuongee.
It's true.
Tuanzie hapo.
Umelipia udaku like professional.
Imagine mwanaume mzima amelipia BNN Premium. Umelipia unangoja kuona kama ni kweli Diana na Bahati wanaachana. Na ulali uko mpaka pale una refresh, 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 refresh.
Eh? But you know, if you think about it, hata mtu mwenye mwanaume amesubscribe kwa news, amesubscribe kwa udaku professional.
Yes. Auda cooperate.
Nataka kujua leo Ndindi Nyoro alikuwa wapi. Like, I still want to know udaku, but sasa ni udaku corporate.
Is it true that men are the biggest gossipers? Because that conversation, madam siku amekuwa kutoka on the spot. Wanasema ukicompare wanaume na wanawake.
I think we are catching up. We are still not the biggest, but we are catching up.
Ah.
Hatujawa nini bado.
Wewe umegossip leo.
Hey bro, like lazima upite tu siku mbili ukae. Hey, na hii show Ofweneke kumbe inakuanga kubwa hivi.
Kwa sababu mimi nikiona pale kwa TikTok at times, mkiona our kina Osoro.
Yes.
All you guys do is gossip.
It's true.
Juzi si Osoro ameingia pale kama anaongea juu ya wife yake.
Yes.
Mkiwa kwa bar. That was gossip. What do you think men gossip about the most?
Yes. I think every men gossip about women and money.
But gani inachukua the biggest chunk?
I think money. People think it's women, it's not. I can assure you men talk about money more than they talk about women.
Are you serious?
Yes.
Na kwa klabu ukiingia ni nini ina affect your sitting position kwa club? Ni nini what is your influence or where will I sit? Nick, I am your brother. Talk to me. It's an open space.
First of all, it depends. I know tuko tu wawili, hakuna mtu anatuona Kenya mzima.
Hakuna camera switch off. Keka.
So the first thing, of course, you have to consider which type of club is it.
Okay.
Kuna club za kawaida za kujifurahisha na mziki, lakini kuna club ziko na performance.
Okay. Ah.
Sijui kama unanishika.
Ah.
Sijui kama ile mtu anatoka juu.
Ah. Ile ya mlingoti. Najua ile
Eh?
Najua.
Msichana alisema pole vault.
Najua. Hiyo kitu ni mbaya bwana.
Eh?
Iko pale karibu pale Bunyala Road. Najua.
Kuna rafiki yangu ilimharibia nyumba.
Ah.
Wameingia na yeye na mama sasa amempeleka mama ndiye amempeleka huko. Sasa wenye wananyororoka wako hapa nyuma yake. Sasa anashindwa, nitageuka aje niangalie hii kitu. And the wife amekaa.
Bro, unasema alikuwa hivi. Unajua wanakuanga hivi.
Yes. Bro, is there something we should know?
Bro, nilijaribu hiyo kazi. Unajua kabla comment Ndenga akwambie, kabla Ndenga nikubali pale kwa meza ya Churchill.
Yes.
Nilikuwa nimefanya vitu mingi sana. Nilikuwa pale kwa mamillionaires, pale kwa mamillionaires, pale kwa millionaires.
Yes. Yes.
What is your first job?
Actually, what was my first job? My first job, I was a teacher.
The hell? Ulikuwa mwalimu ukifanya nini?
I was an untrained teacher. Hata ndio nashindwa mpaka saa hii.
Ulikuwa unafundisha subject gani?
But ile ilikuwa zile za umetoka tu shule na ulipita.
Sasa rudi ufundishe watu for free.
Oh, the same school. Ah. Bro, unasema ulirudi kufundisha wasa walikuwa form 3.
Yes.
Sasa ni ma form 4 umerudi kuwafundisha.
Exactly.
Which subject?
English and I think languages, English, Kiswahili and strangely maths.
Maths.
Yes.
Are you okay? Nani anafundisha maths? Shida ni nini?
Mimi ndio nilikuwa mwalimu wa maths, bado nawauliza hapa ni wapi. So after that I went to what was it called? Volunteer. I used to volunteer. Tulikuwa tunateka wazungu, tunachukua wazungu, tunaenda na wao in the village. By the way, bro, I've never told you Waluhya are generous people. When I used I
Ah, ask our women. Ask our women. Ask our women. Pa, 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 pa.
Kwani what was I talking about?
No, yeah, yes. Luhyas are generous. Ah, our wives are generous.
There's a place called Emusutwi.
Msutwi.
Emusutwi is next to Luanda, somewhere there.
I know it karibu na Khwisero nyumbani.
Karibu na exactly.
Karndama Nyabulai. What happened there?
So that's where we used to work. We used to do volunteer work. We used to go there, go to self-help groups. We help them do what they are doing. Like kama ni watu wanatengeneza matofali, we involve ourselves in that. And then I came to Nairobi after. I was like, hey, hii
So bro, ulitengeneza matofali kwanza.
nilitengeneza matofali.
So after ualimu,
Yes, nikaingia kwa matofali.
bro, mtu huenda akipanda. Bro, kwa untrained unaenda trained, alafu unaingia in unsubordinate, walikuwa wanataka unsubordinate teaching staff ama bro, matofali.
Matofali.
Okay, shule ilikuwa unafundisha kwanza ilikuwa wapi? I want to understand this.
Yeah.
So from Siaya, hano Mluanda.
I went to Luanda.
Hey bro.
Then I came to Nairobi. When I came to Nairobi, my first job, actually that's when I knew kitu ilileta Nairobi ni acting.
Matro.
Set books.
Yes. So my first performance hata haikuwa set books. Ilikuwa there's a guy at Kayole DO's place. Alikuanga hapo akona zile, unaona zile nini za serikali za jipange, jijue, jienzi, G, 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 those ones. He called me to go do, tukatengeneza kapoem kazuri, tunaenda kuperform. So just as we were about to go perform, I went for an audition at Theatrics.
Kenya the theatrics.
Theatrics at the theater, yes. With Aliwa David, and when I got there, he picked me kabla tuende ile performance ingine. Na akaniambia nakutaka kesho. And that's how I started my life with theater.
Let's appreciate Aliwa. Aliwa is hey, Aliwa ndio Aliwa, unajua Aliwa hata panya za KNT zikimuona dadia dadia.
Aliwa.
Hey, Aliwa Oh, he's imagine.
Ah, he has been there. Ameona mzee Ojwang akiwa kijana.
Yani ametrain, alitrain vioja mahakamani mpaka akarudi kwa active vioja mahakamani.
He's been there for a long.
So now you get into Nairobi and
Yeah.
so hata uni ukufikiria?
No, I actually did. I actually did. I was to go to school, but around the same time, unajua shetani pia mambo yake ni mingi.
Shetani, here we go again. Shetani alifanya
Kama unawatchingi vitu za 58. Do you know 58? Hizo 58?
Kanole, it sounds familiar.
Yeah, these days nini watu wenye wanafanya content ni wengi mpaka ukigeuka hivi ndio huyu mwingine.
Hey, kila mtu ni content creator, but
Bro, ukiingia TikTok unaambiwa kwani hujui mse? Eh? Haujui panya ya Kayole? Anafanyanga content ya kukula umjui? That's how many people are.
because everything is a content, but
Yeah, but Wizo 58 is a famous content creator from nini. Yeye ndiye anatukananga shetani. That's why I mentioned his name.
I need to go and check him out.
Yes, but when I came to Nairobi, before I went to school, my brother was also in university and he was doing a parallel program in medicine. So since mimi pia I needed to go to school, one of us had to sacrifice for the other.
For the other.
And now he had already joined and he was almost finishing. So tukaamua I was sacrificed. But I later went to school to Daystar
Daystar, Communications Media.
Communications.
Kwa hivyo ni mtangazaji wa habari.
Mimi ni mtu nili attempt kutangaza habari. Fun fact, when there's a Luo channel now that is on, that was opened juzi juzi. When they were coming up, we were one of the first, I was one of the first people who went there to go and try get that.
Alafu
Niende nikasome news.
nini kama kwa kijaka.
Bro, nilisoma news na Kijaka.
Hebu anza.
Ah.
Raila na Musalia Mudavadi wamekutana leo.
Where is my camera? Where is my
Kamera yako ndio chile. Ndio chile, ndio chile.
Oimore nyakora Mugajwang' kendo machiegni weche manyien e lak sechegi. Nyinga Nick Kwach.
What does this sound like you're bragging? Sound like, by then as soma news kama mne.
You know, there's something funny with the Luo presenters is during the week utawapata wako serious, wako pale. Ogai Marobila Hilary Mutyambai kaona golo siem mageni jogo mathoro dholo weche ukimpata weekend paro ganyasu bae.
Wana. Hey, mbona unaguza Trevor Ombija? Mbona unaguza Trevor Ombija?
And it's like all Luos have an accent for social media.
Ada.
Akiona tu kamera hivi. Sasa sisi kama watu ya Siaya.
Hey, mimi kitu naogopa ni moja because it looks like Baba may actually take the AU chairman seat.
He might. He might.
Na sijui tutakaa wapi.
Kitu tumeuliza mapema sisi kama watu wa Nyanza ni tuonyeshwe Addis Ababa mtu anaingia aje in case wacheze na baba tena. Tujue mahali tunapeleka maandamano mapema.
Mawe mna.
In case they do what they are planning.
Sisi kwanza Waluhya tuko na uoga. Sababu unajua sisi ndio tumepakana na nyinyi. Hatujui tutaenda wapi. Ati Joloya songa na huko.
Songa huko.
Songa huko yaye.
Unakaa karibu na AU.
Ade poma.
Toka.
Songa kwa natembea huko. Natembea tawe na huko. Now before we continue, Ian, nipatie hiyo swali. So now before I invite in our brothers, sasa usifikirie maswali
Ati alifanya communication.
ati elfu ati moja.
Moshene ndo asheneneke.
So hapa bro, we mwenyewe unajikaranga na mafuta yako.
Yes.
Maswali unajichagulia mwenyewe.
Okay.
Haya. Rusha mkono hapo ndani ya sahani.
Let me see, let me see, let me see. This is where my ancestors wanachezanga kama wao.
Haya, Wajaluo nyinyi wachawi.
Oh, nifungue.
Fungua yaye.
Okay.
Ehe. Swali ni gani?
What's the most embarrassing thing that's happened to you on stage or in front of a crowd?
Yaye. Nini ilikufanyikia Kwach?
I have been a performer for a long time now. I have been acting for 14 years. Na kwa hiyo 14 years, nakumbuka siku gani? I'm trying to find the worst one because imefanyika fanyika.
Ah. Hizi vimefanyika sana.
Bro, ukiwa performer. Yes, I've remembered one.
Ehe.
There's a day we went on a show, set books. Tuna perform kwa shule, nafanya kitabu inaitwa Shreds of Tenderness.
Ah.
Shreds of Tenderness, I am playing Odi.
Kizungu ya shred ilinisumbua. Kizungu ya shred hiyo na merchant of oh ginene.
Ruganda rutaka leti rugaruka.
Ah, wacha ikae. Wacha nibaki na Dr. Stockman. The strongest man is who that stands alone.
Stands alone.
Yes. Shreds.
We go to school and then the lady we are acting with, mwenye anafanya Stella, akapoteza lines zote. Bro, hiyo show iko na watu wawili for 1 hour.
Hey.
And then mtu watatu anaingia after 1 hour.
Oh.
Amepoteza in the fifth minute.
Oh.
So we are like, hey, hapa nitafanyaje? Hapa nitafanyaje? Jaribu, jaribu. You know the first option is always somewa useme.
Hey.
Somewa usikie, ujue, ikukumbushe.
Ikurushe nani? It's the first.
Hakukumbuka. Then we are there wondering, hey, ni nini? Ni nini? Do you know we had to bring her, we had to tell her, faint. Faint. Jifanye tu.
Sasa hakuna option.
Hakuna option. Sasa what will we do?
Dakika ni 5. Bado kuna 55 minutes.
We have 2 hours to go.
Yeah.
The book is 2 hours.
Shetani anatwerk katikati ya show. Shetani anasema tu leo mtanijua. Leo mtanijua. Leo mtanijua. Nitawafanyia kitu kwa hizo. Yeah.
Bro, it was sad, ali faint, so we are telling students, poleni, poleni, poleni. We have an accent. So now they are sympathizing with us. Kumbe ni mdema analala. It was so bad.
What was that? So after that, did she get the lines? Or you had to change the
I think lines, we did not give her another chance to kutushikia hizo lines.
And that was it.
Yeah, that was it. That was it.
Where is the girl now?
By the way, where is she now?
Anaweza kuwa amejisahau kimaisha, anaweza kuwa Now, before we go to the next question.
Yes.
Oh my goodness, that is, I mean, coming from somebody also who I have done theater before, that is not a very interesting thing to happen to you.
It's not. It's not. With theater, you know, the beauty, as an actor, I've done both film and stage. And the beauty of stage is the thrill of live action.
Let me tell you, even this show, it would be different if it was being recorded.
The immediate laughter and the energy. True. Mimi kukataa, sitakai kufanya.
Definitely. Live is always like inakupatia hiyo on toes. Instant action reaction.
Mimi sitaki nakumbuka kuna siku nilisahau lines za nilisahau a whole Christmas. Ilikuwa Christmas play kanisani.
Yeah.
Mimi ni nani?
Wewe ni Yesu.
Mimi ni Simon Peter. Hapana. Hii sura inakaa ya Yesu kweli? Hii sura inakaa ya Yesu. Hii ni sura ya Judas. Hii ni sura ya Judas. Ma light skin ndio wekonga Yesu, Joseph na malaika. Bro, hii sura yako na sura yako.
The way ulikuwa unasema about chama mara chama.
Bro, jamaa mimi nilikuwa
How you can never be cast kama baba kama wewe hauna sura ya
wewe kutoka zile za mimi sitaki huyu yako na mapua kubwa. Now, I have a video of you before I invite in our brothers. Kevin, just play me one of the videos by Nick.
Ni nini?
Marcus, kwani umeni block?
Kukublock wapi?
Kuna kitu natafuta hapa kwa peji yako na sipati.
Nini hiyo unatafuta?
Marcus, unataka kujifanya ujui leo ni siku gani, si ndio?
Leo, juu leo ni siku gani?
Ni birthday yako, mbona hujajipost?
Okay, kama ni birthday yangu, whether nimejipost ama sijajipost, hiyo inakuhusu aje?
Oh, hujajipost juu uko na aibu unazeeka, si ndio? Hujajipost juu hutaki wasichana huku nje wajue we ni mzee. Kazi ni kushinda tu hapo umevaa matroza za pipe zimekushika na kufinyisha mashati huku zimeshika kitambi karibu hizo buttons zituue. Yeah? Uliamua kazi ni kushinda tu umepaka nywele rangi ya viatu kama mtu anaenda ruracio. Marcus. Watu wa age yako huku nje washakubali miaka zao. Wewe kazi ni kushinda tu hapo umevaa kofia, umeficha kipara.
And of course, a big shout out, a big shout, of course, to AC Stevens, an amazing actress. Inspiration ya Mama Ryan, Baba Ryan, Marcus ilitokea wapi?
So before this baby mama drama thing, we had been doing clips na AC for I think 3 years because this broke out in 2022. But we started acting together in 2019. So we used to just do random, random things zenye zinahusu watu here and there. Because I found that what works on social media the most if you do human interest stories. Fanya kitu yenye mtu anapitia Kidogo kwa umbali.
Na iko na ka negativity kidogo.
Rusha dash off.
Kidogo ria. Bas. Wase wanapenda hizo sana.
Exactly. So when they saw this one, for so long people thought, hey, hawa ni nini wameamua kuanikana kwa social media?
Social media. So all from the rumors, gossip, aki Kenyans. My God.
Wanapenda udaku, and you know that works for the content as well. But so we did this one. We did this one as one of those. And then for some reason it just blew up.
Blew up and just became a whole.
And our idea at first was to just do it clips kama mbili, then we let it go. But the more we kept doing, the more we kept receiving stories from people telling us their stories. So bro, content zenye tumekuwa tukifanya since two clips za hii kitu ni stories za watu.
Real stuff.
They are real life stories.
Wengi wanatoka wapi? Mirema, Great Wall Gardens, wale wengi story bombs ziko zinatoka wapi?
I think hii area Thika Road.
Yeah, I think kuna kashetani kaupitanga kususu.
Thika Road.
Thika Road, I don't know. Thika Road just has drama.
Kako hapa survey.
Ukishapita Delaru.
Ukipita tu hivi kanakushikia hapo ukienda nako.
Mimi nashangaa mbona mtu asifikirie demu yote kuanza Delaru mpaka huko mwisho apendi pesa, yet lazima amepita. Atapitaje place ya factory ya pesa kwa kupenda do.
So what happened is, and especially now this being the, as you said, the month of mental health, especially for the men, is I realized people are going through horror stories.
So Yes. For the man, yeah. Where?
Marriages and co-parenting, it is crazy. Some of those, unajua mpaka naambia mtu ati hii kitu. A guy told us, watch, I just share with you one quick one.
Yes.
A guy told us that the wife, there's a time he was doing Uber and then akapata accident. When he's in the hospital, hey, the wife goes to the hospital and the wife is like, "Niaje? Sasa sisi, wewe sawa umegonjeka. Wewe sawa mguu imiko juu ya nini. Sasa sisi tunakula aje?
Aya.
Sisi sio wagonjwa wote. Sisi tuko sawa, watoto wako wako sawa. Usipoleta chakula ndio watagonjeka." Then it happens like that. The guy leaves hospital, eventually comes back home. The guy who had employed him kwa the taxi akamfuta.
Come to find out, the guy has a thing with his wife. Waliwachana na bibi, jamaa akachukuana na bibi yake, wakaoana, wakamfuta kazi.
So it was
Now his former boss is the father of his children.
There's boardroom decisions.
Yes.
And there's bedroom.
Best decision.
So this was a bedroom decision.
This was a bedroom decision.
Board of directors walikuwa wawili.
Bed of directors.
Wakiwa hivyo.
Yes.
Hadi saa babe. Unaonaje tufanye hiki kimse ati hata mguu yake moja ifanye. I'm sure hata ile ingine iliumia. What?
It was crazy.
I once heard of a story, I think it's almost around that, that vile wase wa Uber, wase wa taxi, little cab, Faras, vile unaacha wife home unaenda jobo usiku, especially saa to day ya dunda.
Yeah. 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 Yes. Yes.
Umse alitoka kwa hao akaenda job as usual.
Yes.
Kurequest taxi.
Yes.
Taxi nani aliingia kwa gari na mse?
Ah.
Wife.
Ah, kwenda.
Ndio hii gossip. Unakwambia wife alikazile za, hey, let's get okay, that was a good night.
Ah, ah.
I love you. Akana kumbavi yangu najua iko jobo sahi. Kumbavi inaangalia pale kwa rembe ati we baba nani, mama nani.
Ati akiulizwa imekuja ngapi?
Ati bakuja ati akwa we, mimi nakwambia mimi.
Jamaa kwa hapa. It's crazy. It's crazy. People are going through very crazy stories out here.
So when we come back, if just tease your answer.
Yeah. Yes.
It was part of the questions, but now since hii imekuja, hiyo question wacha ni bypass.
Yes. Yes.
Between a village girl and a church girl, who would you go for?
Chukua mtu ashaharibika, asikuje kuharibikia kwako.
Okay? Shikilia hiyo. Shikilia hiyo. Shikilia hiyo. Ladies and gentlemen, Dr. Ofweneke Tonight hosting the amazing, talented thespian, Nich Kwach, live on the Tonight. We will see you after short break. Makelele.
Kila kiongozi ana hadithi yake ya kipekee.
Wazazi wangu walikuwa bit strict kwa sababu mamangu mwenyewe, mimi kutoka kuzaliwa sijailala nje.
The white small one, huyo ana sniff gun powder na risasi na bomb. Alafu huyo mwingine ni Ridgeback ana sniff simba.
Even the employees knows that. So when in the boardroom is the chairman, the CEO, and the rest of...
At what point are you a wife?
The minute you get to that inside that door, you become now the wife.
Na kila maamuzi wanayoyafanya hufichua mengi kuhusu utu wao na uongozi wao.
We see God blessing us, and we now realize the power of giving also has to be rewarded back.
Kupitia kipindi Mfahamu Kiongozi, tunakuletea mahojiano ya kusisimua na uchambuzi wa kina kuhusu viongozi wetu.
Pick your core business as the bigger stones. Put them in your diary first. Give priority the bigger things.
Usikose kila Alhamis saa 1:30 jioni.
In a world where challenges are as common as opportunities, there are those who dare to defy the odds. They are the entrepreneurs. Entrepreneurship isn't just about starting a business. It's about embracing uncertainty, pushing boundaries, and turning dreams into reality.
Hata mbao ni pesa ya kusave. Wallahi. Mbao mwaka ni pesa nyingi sana.
As long as you're earning something, there's always that opportunity to save. And you start with where you are.
The way we run the business is in a very unforgiving way, where every team member has to bring out their best.
So, to all the dreamers, innovators, and risk takers out there, remember, being an entrepreneur isn't just a job, it's a way of life. Join the journey, become an entrepreneur. The Grind, Mondays at 7:30 p.m.
Here
On Beyond the Limit, we celebrate the extraordinary achievements of individuals who redefine possibilities. In a journey of resilience and determination, these individuals demonstrate that limitations are merely stepping stones to greatness.
I'm Nancy Njoroge, a mother of three. I have two girls and a boy who is Clinton and who is autistic.
When my heart got healed, I decided to come out to be creating CP awareness, to let other people know that there is such a condition and people that has it is not that they are witches.
Together, let's go beyond the limit every Saturday at 8 p.m.
We are very responsible. Bila hii nchi nani atakula shida zenyu? Bro, before inviting our brothers from the land of Kisii, you were telling me that between a village girl and a church girl, afadhali ule mwenye ameoza already.
Yeah. Yes. Yes. And a city girl.
Tabia yake mbaya.
There's a guy called Jordan B. Peterson.
Yes.
And he says in one of his theories or books, he says that sometimes you should get someone, everyone needs to be dangerous.
Yes. Okay.
All of us need to be dangerous.
Stay dangerous. Stay Taliban. Stay.
So that when you choose not to be dangerous, it is a choice you had. You are not not dangerous because of your situation. This is what happens to village girls. Hajaharibika because hajaexposiwa kwa vitu zinaweza mharibu.
What? Zali za mentali.
So come here to town. Ukipata ule ashajua quiver ni wapi.
Tafuta ule wa moshi. Anashika kijiji ya shisha. Off. Hey, kuna mwingine niliona quiver.
Yes.
Bro, mpaka anafanya mapua moja hivi. Na kwamba nikaja huyu umeoa binadamu ama ni SGR? Ile moshi inatoka bafu.
Ushaingia kwa club ama ushaikuwa na dem. Anafanya kitu mpaka unajiuliza, wewe nitakuintroduce kwa mama yangu kweli? Wewe kwetu tunaweza enda kweli?
Unajiuliza, huyu ni WDC kwa wazazi ama kwa mzee wa kuuza makaa? Bisa bila shisha anavuta hapa.
Eh? And another situation that makes you really think about who you want to marry is when you go to ushago, kama during matanga ama vitu kama hizo, uone venye bibi za watu wanashughulika. Ufikirie mtu wako wa shisha, ujiulize, ai, sahii angekuwa amekimbizia wazee mandazi.
Bibi wa ukweli anatengenezea makaa wapi? Huku. Off. Off. Huyo ni bibi wa ukweli, wife material. Makaa ni wapi? Off.
Hapo chini.
Bibi wa uongo. Makaa inatengenezewa wapi? Off. Huyo ni bibi. Ladies and gentlemen, please allow me to invite my brothers all the way from Kisii.
Atanisaliti, nitampiga mchungaji wa kondoo na kondoo wa kundi lake watatawanyika.
Na Wakristo wakasema nini?
Amina. Tatufungia na maombi ama?
Unataka kuomba pia? Unataka kuomba pia?
Mchungaji, turushie hapo, tusaidie na neno. Old Testament.
Because you know, my brothers.
Yes.
There are stories ukisikia, you want to ask yourself. For example, Yesu wakati alikuwa anasulubishwa, alipigwa mijeledi.
Eloi Eloi.
Jele. Mijeledi zinaweza kuwa zilikuwa ngapi?
Na alipigwa wapi?
Alipigwa wapi?
No, kuna hii mate alitemewa.
Hiyo.
Ilikuwa nzito kiasi gani?
Aya, miba, Kayafa.
Yes.
Because ni nchi kavu. Kayafa ambazo ziliwekwa katika kichwa
Kichwa ya Yesu.
Kichwa.
Kichwa.
zilikuwa zinamea wapi?
Yes.
Very good question. Very good question.
A very good question.
Nani akanawa?
Yes.
Pilato?
Pilato akanawa.
Pilato akaona hii kesi ni kubwa.
Yes. Hii maji ilikuwa kwa besheni ya kuoga?
Eh?
Ilikuwa wapi?
Pilato akaweka mkono ndani ya maji.
Ikauke.
Hii maji ni ya borehole.
Ni ya chumvi?
Hii maji ni ya chumvi.
Ni ya kanjo.
Fresh water. Fresh water.
Yes.
Alinawa na spring water. Pilato alinawa na maji gani?
Maji gani?
Daudi alipomtazama.
Yes.
Wewe wacha.
Wewe. Hiyo hapana.
Asimwangalie.
Eh?
Unajua Daudi ndio mtu wa kwanza kufungua OnlyFans.
Asimtazame.
No,
Ni maswali, ni maswali.
Aliiona live.
Aliona.
Ni maswali nyeti.
Akasema nifungie hii. Daudi alikuwa kwa butchery akasema Karis, fungie hii nyama.
Funga hiyo.
Na usiweke mfupa.
Akaambiwa hii ni mali ya Uria bwana. Hii ni mali ya Uria. Akasema Uria, niwekeni Uria mbele ya maandamano.
Uria gani? Mawe ya kwanza.
Mawe ya kwanza.
Akule tear gas.
Nifungie ule.
Wewe ulikuwa na stress ya wife juzi. Sio ulikuwa na stress ya bibi.
Yes.
Ya ukweli ama haki yake?
I was just a spectator.
No, it's true.
Yes.
Niliona ameingia, mlikuwa mmekaa.
Yes.
Akaingia na akasema hataongea.
Kweli.
Lakini mwanaume ni nani?
Hakuna kitu pombe haifungui.
Lazima.
Mkamba mfupi.
Yeah.
Nini imefanyika na bibi?
Eh?
Nini imefanyika na bibi?
Wamama.
No, sasa ni watoto.
Eh.
Mtoto amekosa kukosa. My son.
Ah.
Yeah.
Jethro.
Jethro.
Eh.
What is it the first one?
Huyo mtoto mkimpata mchune.
Is it the first one?
No, is the last born.
Yes.
It's the last one. But huko na mtoto.
Si ako na wengine wawili watatu.
No. Bibi yangu alikuja na mtoto.
Oh, yeah.
So last born ni
Mkubwa kuniliko.
Si unajua alichukua
yeah.
Yeah,
Umza na open up. Umza na open up. Umza na open up.
yeah.
No, but you know when you are 4-2, ni rahisi sana mtoto akuwe mkubwa.
So
You know this guy?
wewe nitakula pilipili nikulambe macho. So yeah.
You know this guy? This guy and the son, firstborn, same height. Ah, huyu.
So mtoto wangu ndio baba yangu.
Yes.
Yeah.
Yes. Wengine wakiita mtoto daddy, yes.
So mtoto amekosa. And I don't know if you guys go through the same thing.
Yeah.
Mtoto walked into our bedroom
Ah ah.
asubuhi.
Hiyo siwaambie, hiyo siwaambie. Hiyo tunaijua.
Wacha
No, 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 no.
Ilikuwa
nifunguke.
No, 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 no.
Let me open up.
Akachukua switi za dadi.
Tunajua.
Tunajua.
Si hiyo.
Si alipuliza.
This is what I have refused.
Yes. Ati akachukua switi za dadi.
Ana mali anaenda, alikachukua suti za dadi akapuliza.
So usiseme. So usiseme.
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 Jethro.
Don't.
Usiseme.
Huyo mtoto mkiona nimemchuna.
Wacha.
Wacha, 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 wacha.
Sikuambia hii hamjasikia.
Hapana, tunaijua.
Si akapata tunamsujudu.
We.
So yes, daddy mnafanya ya tuko praise and worship pambio imeshika kweli kweli.
Muko kwa praise and worship. Yes.
Eh.
Yes, daddy ni nini mnafanya?
Hii unaenda tao ndani.
Sasa mimi niko Ngara.
Jo unaingia globe.
Niko Ngara ndio nipige kona ya Ya globe.
Globe.
Yeah, because there is a way mimi nikikaribia town.
You get?
Unaingia town.
Naingia town. Sasa ndio nimekanyaga, nimesukuma gia, yeah?
Na gari yako si Nissan. Gari yako si Nissan.
Bedford.
Bedford zile za Kayole.
Unang'ang'ana nayo.
Mguu 24.
Yes.
Yes.
Unakata.
Si unakata. Si nimewaambia ni bonge la.
Yes.
Si nimewaambia mtoto wake ni mkubwa kuniliko.
Yes.
So you can imagine miaka, because gari ikiwa mzee ndio inahitaji kazi mingi. Nikamwambia
Wacha.
Hiyo usiwaambie.
Wacha usiwaambie.
Hiyo usiwaambie.
haki, mkiona huyo mtoto.
Wacha tuendelee, wacha tuendelee.
Hey.
Mkiona huyo mtoto Jethro.
Tutamchuna.
Ah.
Niliwaambia alivaa nguo ya mama yake kama kofia.
Wacha.
Lakini watoto
Mtoto wanakosa.
Hey.
Mtoto alivaa kamba ya mama yake hapa.
Wacha.
Kwani ni saa ngapi? Kwani ni saa ngapi?
Mtu ambaye mnatoshana akavaa kama mama yake kwa kichwa.
Anataka kujinyonga.
Ah.
Kwani ama ni
Anarudi mahali ametoka.
Akuache.
Sasa kwani hiyo ni reverse psychology.
Ndenga.
hataki kujinyonga, si ati
Wacha.
Wewe wacha.
Wewe wacha bwana.
Ndenga. What took so long for this crew to come together? Because many guys have known you guys separately.
Yes.
Yeah.
Then hawa wawili wakaanza pamoja.
Yes.
Huyu alikuwa anapigana na baby mama.
Yes.
You on your own.
Yes.
Tukakuona kama watchman.
Uh-huh.
Then you guys have created an amazing a crew of these four amazing funny guys.
Yeah.
And you guys have literally taken over the theater. Na sisi na hawa si watoto wadogo, by the way. Ukisikia mtu anatoshana first born wake, huyu si mtoto. What took you guys so long?
No, for the record, mi naye ni mtoto mdogo. Ndio nanyonya jamani.
Ah.
We.
Ndio ama
Please.
Wewe.
mimi.
No.
Please. Wacha tu.
Mimi niko na diaper.
No, wacha, wacha, wacha.
Bro, ni saa 3 jameni.
Jamani mimi mtoto mdogo.
Sisi wote tunanyonya na tuseme we.
We. We.
I mean.
Guys, I need to finish this.
Tunaharibu, tunaharibu.
Tafadhali.
Nani atatukujia hapa?
Mshahara wangu hata haijaingia na bado na Chairman unionekanie.
Yes, I was answering you.
Yes.
I think all of us tulianzia kwa Aliwa vile alisema, but separately.
Yes.
Then we met after that, we were in another group. We met. Then I think Corona ndio ilipatanisha watu. I think Corona imetoa watu wengi sana.
Corona ilifanya vitu mingi sana.
Yeah.
Vitu mob sana.
Walikuwa wanakuja kwa keja yangu. Waambie what you guys were coming to do time ya corona.
Kama unataka kujitolea ushuhuda, toa tu.
Anaishi na wazazi, anaishi na wazazi.
Wewe toa ushuhuda.
Wanaishi na wazazi. So they used to come kwa keja yangu. Endelea.
So we met, I think your time ya corona tulikaa chini tukajiambia, by the way, msanii, nimedirect, nimeproduce, nimefanya vitu, nimecreate vitu mob, msanii, si tukae chini tuone nini tunaweza do pamoja. So hiyo time ya corona ndio we sat down then decided ai, kwani ipigwe. So sisi kuna philosophy moja ya ipigwe. Piga tu enda uanguke huko uone nini itafanyika.
Ikatae ikatae.
Kataa enda uanguke na huko. So tukakam pamoja hiyo time ya corona tukajiambia 20 ilikuwa it's now
2022.
2022.
2022.
Yeah.
Tukajiambia come January 2022.
Naikumbuka juu ndio niliachwa, ndio nilikuwa na heartbreak, so
Yeah.
Tunaijua.
yeah, that time you guys came.
Hiyo ndo hata ilitufanya tu nini
You came for me.
Wewe ni yule alikuacha akanunua gari.
kwako, tukuje kwako.
No, sio huyo ni wa huyu.
Ni huyo. We, tusipige stori za ukweli. Tubaki kwa usanii. We, utaharibu.
Yeah. Niliwaambia gari ile roll, eh?
Yeah.
Oh, gari sasa ni written off.
Ni written off.
Ati, Bedford ilikataa.
Aliwekea chumvi.
Si mimi ni Mkisii. Alafu
Aliwekea chumvi kwa engine.
Wanyanya walishughulika.
Guys, need to listen to our story.
Yeah. Yeah.
Yes. So, tukamit, hiyo ndio period tulimit, tukasema ai kaende kaende. So we started the crony. And of course the crony means friends.
Nice.
Yeah.
Yeah, so tukajiambia tuanze.
And here we are.
Yeah. Here we are.
Sasa hata umenikumbusha kitu.
Yes, here we are.
Now I need to put you on the spot.
Yeah.
Nick Ndenga hakunipenda pale Churchill. Nashangaa mbona hii wakati hakuniambia ipigwe.
Acha nikwambie.
hata tukikuja
Nakwambia kama kuna mtu nikiwa Churchill. But this was my director tukiwa Churchill show.
Yeah.
Alikuwa na ile unasikia there was something called the famous meza.
Yes.
Hiyo ndio ina decide kama unaenda on air
Or not.
Mama,
Or not.
au uendi. Ndenga alikuwa cartel. Sasa Ndenga ananiangalia ananiambia Ofweneke hii joke.
hiyo imeishi. Leo haitaweza.
Laita, lakini na nikiona hivi leo Hata wewe.
Hata tukikuja amesema, huyo kijana sijui kama atanikubalia kwa TV because nilimutesa.
No, but
But let me tell you something as I finish.
Let me tell you, Yeah.
The times and I think now with a bit of maturity and growth.
Yes.
I'm at a place whereby anybody who mwenye alikuwa ananikunjia sura hiyo time, I'm actually now embracing them even more because men, you have to learn one thing.
Yes.
Men are made out of disappointments and challenges. A man who has it smooth has no lesson to learn and will not make it. I can tell you that for sure.
It's true.
Kuna game ndanga niambie, hii jo kuna chapa hii. Wewe unafanya open mic. Na ukweli
Pole.
Pole, pole.
Pole, pole.
For the wisdom, pole.
Burale, I'm coming for you. Burale, motivational speaker, asante. Nakwambia na chapa hivyo Ndenga yenyewe watapanga vizuri. Nitaweka open mic. Hiyo ni wakati wasio wanaingia, wanakaa chini, wanatafuta pahali pa kukaa. Ufanye machapa. On Sunday Mungu ni nani?
Mungu ni nani?
Najipata wapi?
Open mic ndio imeanza.
Main show. Main show nimeua. Ndenga, mbona huko unanipenda? Ndenga ulini.
Now let me tell you one thing.
Nilikosea wapi ndugu yangu? I was just your young brother.
So this is it.
So kama sisi tunaweza toka juu it's a personal issue.
I feel like you need to address
You guys need to address it.
You know, there's one thing, That by then I was in charge of quality control.
Yes, sir. Yes.
Quality of control ni ati ni sisi tutadecide wa Kenya, the nation watacheka nini. Una get? By then ukijicompare then na saa hii, we are a different person. Una get?
Yes.
Zile mistari ulikuwa unapiga back then ukikam kuzisikiza saa hii, sijui kama ushaijipata ukiingia Facebook ikukumbushe vitu ulifanya 10 years ago. Unajiuliza, hey, huyu alikuwa mimi.
Wakenya walicheka hii.
Watu walicheka hii.
Mosquito za Karen.
Yes.
Mosquito za Karen na mosquito za Kayole.
Yes. So by then nilikuwa in charge of kusikia hii kitu Mkenya ataifurahia. Una get? Hii kitu Mkenya ataipenda. So nikifanya quality control haimaanishi ati wewe nikikuweka kando hakuna mtu alikuwa anapanda. Kuna watu wengine walikuwa wanapanda walikuwa better. Sasa hii ukipiga hizo mistari ulikuwa unapiga back then hata huwezi ziangalia mara mbili.
Mimi siwezi.
Una get? Huwezi ziangalia mara mbili.
Siwezi.
But by and by ilikuwa inakumake, inakujenga.
True.
Una get?
And I think that has been also very, very helpful even for us as the Crony, because Ndenga is still like our quality control at the Crony.
So ukikaa chini,
Yeah.
That sisi, as you have witnessed, these guys wanaweza piga jokes mbaya mbaya from here to Timbuktu.
Go haywire.
Kwanza huyu
From here to Timbuktu.
Huyu ni
So that then it requires the wisdom of people like Ndenga to now say, hapana, hiyo joke nimekataa.
True.
Hiyo haitaenda hiyo. And then even for TV right now, you don't interview everyone. Kuna msanii niko sure amelala kwa inbox yako, amekuitisha interview kutoka 205.
Ni wengi, ni wengi, ni wengi.
Anakuambia, "Hey bro, mazee mi uimba." Unaenda unasikia mziki yake uko like, marafiki zako
Unasikia kuna kasahani ati ni mapiano lakini unasikia masahani huko. Unashangaa ni ya mapiano ama ni ya masufuria? Hii ni ya masufuria.
And by the way, Ofweneke, for the record, kabla niende kualiwa, ilikuwa group ya huyu.
Alikuwa na group huyu.
Nilitesekea Serena. I'm saying it for the honor.
Alikulipa.
I was waiting for this moment.
Yes.
We, nilikuwa mwalimu wako.
Nilitesekea Serena.
Yes.
Group ulikuwa hukuwahi kuja. Group ni yake lakini Bana.
Ama walitumia tu jina yake.
No, I don't want to give details.
For that wisdom, nisaidie.
Wewe rudishe.
Just Yeah.
Tumalize. Tumalize, news imefika, news imefika.
Hii ni yako.
We have a show coming up. Unaona our news anchor is already here.
Yes.
What is happening? When is our next show? When is our next show?
So this Saturday, we have a show. It's called Nairobi Red Flags.
Nairobi Red Flags.
Yes, we did this show before last month. And when we did it, guys were like, ah, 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 ah.
Round two.
Hii lazima mrudie.
Round two.
So,
Yeah, because we were sold out for Friday, Saturday, and Sunday.
Yes.
And now we're doing a rerun now for 8th this Saturday.
Nice.
8th, that is 3 p.m.
3 p.m.
and 6 p.m. at Breeside, not Briban, Breeside.
Beside, wapatie direction, especially Wakisii wa
Breeside.
Muthangari.
Wapatie direction.
Kawangware.
Breeside depends unatumia nini, but if you are sawa.
Harakisha, news imefika wewe.
News imefika.
Sawa, sawa.
Aya, wacha
News imefika.
Breeside iko Lavington.
nipatia. Yes.
Ukitumia njia ya James Gichuru utafika Briban.
Yes.
Breeside, sorry. Ukitumia njia ya Muthangari.
Muthangari. Yeah.
Ukitumia njia ya
Kawings, Kobek.
Na iko karibu na Kawangware na
I fly, so nikitumia coordinates watapotea.
Yes.
Just say weka Braeside School kwa pin.
Tutawaambia. Follow us on our pages, The Crony.
Yeah.
Watapata kila kitu huko.
All platforms.
All right, kuanzia saa ngapi as you close up?
3 and 6:30 p.m.
6:30 p.m.
Those are two shows.
3 and 6:30, of course, this Saturday and the 8th from 3 and 6:30 at the Braeside, of course, the Chronics bring you this, but due to public demand, ladies and gentlemen, Nairobi Red Flags, of course, it's going to be happening there. Let's appreciate the Chronics.